Katika taarifa ya Mhandisi Mtyauli ya utekelezaji wa miradi 818 ya serikali ambayo imetekelezwa kwa ununuzi wa mabomba, dira za kusomea maji na ujenzi wa tenki na uwekaji wa alama za bomba, ambapo uzalishaji utaongezeka kwa asilimia 70 za upatikanaji na kupunguza changamoto mbalimbali zinazokabili wananchi kutokana na adha kubwa wanayokumbana nayo katika kupata huduma muhimu ya maji safi.
Kupitia mradi huu ambao tunatekeleza kwa mwaka huu ambao una jumla ya milioni 818,122,660. Shughuli zilizopangwa kwenye mradi huo ni ununuzi wa bomba zenye urefu wa kilomita 17.4, ununuzi wa dira za maji 2000, ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji pamoja na mahitaji mengine. Lakini wakati huo tayari kazi ya ujenzi imeshaanza. Hapa tunapozungumza, maana yake tayari msingi umeshachimbwa, mawe yameshalazwa chini na kazi nyingine inaendelea, ambapo kikupendeza baada ya hapa tunaweza tukafika ili kuona mwendelezo wa kazi unavyoendelea, ikiwa kama ni hatua za mwanzo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kupitia fedha hizo za mradi wa Kibena, hali halisi sasa ya utekelezaji wetu wa asilimia 40. Matarajio baada ya kukamilika kwa mradi huu wa Kibena ni kwamba tunataraji kwamba kwa eneo la Kibena wanufaika, yani hali halisi ya uzalishaji wa maji itaongezeka, ambapo kwa sasa tunazalisha lita milioni 4,108,000, ambapo uzalishaji sasa utaongezeka kwenda kwenye milioni 4,867,000 kwa siku. Idadi ya wakazi wanaopata huduma ya maji kwa sasa ni asilimia 67. Tunategemea kukamilika kwa mradi huo itaongezeka mpaka kufika asilimia 75. Lakini sambamba na hilo, mradi huo ndio unaogusa eneo la hospitali ya Kibena inayohudumia katika level ya wilaya. Kwa hiyo huduma ya maji.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Kisa Kasongwa mara baada ya kukabidhi mabomba yaliyonunuliwa na mamlaka ya maji safi na mazingira NJUWASA amesema serikali imetoa fedha za COVID zaidi ya milioni 520 ambazo zimeanza kutumika katika kutatua changamoto mbalimbali.
Zaidi ya milioni 520. Leo wenyeviti wote wa mitaa wako hapa na katibu wetu wa chama wa mkoa yuko hapa, watumishi wote tupo. Nchi zingine walipopewa hela hizi za uviko walikimbilia kununua barakoa, wakanunua sanitizer. Jamani, barakoa na sanitizer zinadumu? Hazidumu. Lakini Mheshimiwa Rais akasema uviko huo huo tukiongeza maji wananchi wakanawa na mengine wakabaki nao kwa miaka ijayo, hatujanufaika jamani?
Akani Kyando, Julius Lulandala na John Mwamsoli ambao ni wenyeviti wa mtaa mara baada ya kukabidhiwa kwa mabomba hayo wameshukuru serikali kwa kuwaletea huduma ya maji ambayo imekuwa ikiwakabili katika mitaa yao.
Huu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutufadhili miradi hii kwa ajili ya maji. Maji ilikuwa changamoto kubwa kwa kina mama hata kwa kina baba. Wakati mwingine tulikuwa tunapambana na mambwa kwenda kuchota maji mtoni, mambwa kichaa. Lakini kwa kutuletea haya mabomba na maji yakiwa yanatiririka kila mtu mwenye nyumba, hilo tatizo litakuwa limeisha na tutanufaika sana, hasa sisi ambao mradi huu umetufikia kwa asilimia 100. Tunawashukuru sana, tunashukuru sana serikali yetu na tunashukuru pia NJUWASA kwa kulenga mitaa hii ya Njombe mjini hususan Buguruni kama itafikiwa na mradi huu. Tunashukuru sana.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Jina lako tukumbushe.
Mimi jina langu naitwa Akani Kyando, mwenyekiti wa mtaa wa Buguruni.
Mradi huu ulioletwa na Mheshimiwa Rais unanufaisha vizuri sana wananchi wa mtaa wa Mgendela, kwa maana kulikuwa na tatizo kubwa sana la maji katika mtaa wangu wa Mgendela. Ila nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka katika hili, na natumaini kwamba wananchi wangu wote watapata maji ya kutosha na watafaidika sehemu kubwa sana katika mtaa wa Mgendela.
Hii changamoto mara ya kwanza mlikuwa mnakabiliana nayo vipi?
Hii changamoto kwa mara ya kwanza tulikuwa na changamoto kubwa sana katika mtaa wetu wa Mgendela. Maji wananchi wangu walikuwa wanachota kwenye chemichemi, lakini tumepata changamoto kubwa sana. Lakini ndio maana tulipopata bahati ya kupata maji, tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali na kuwakumbuka wananchi wa mtaa Mgendela ili waweze kupata maji, na hili tatizo ile la kwenda kwenye chemichemi za maji, nadhani tatizo litakuwa limekwisha kabisa.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa msaada ambao tumeweza kuupata wa maji, kwa sababu tumekuwa tuna changamoto kubwa sana za maji katika mitaa yetu. Mathalan mtaa wangu wa Sido Pamoja na mitaa inayozunguka Posta, Buguruni, Ngalanga na Mgendela. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu asubuhi inaonekana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kweli. Nipende kupongeza pia Mheshimiwa DC kwa kuweza kupokea mradi huu na kuweza kutuletea. Nishukuru sana, nitoe shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu watu walikuwa na changamoto kubwa sana, maji ilikuwa ni changamoto kubwa na maji ni uhai. Kwa kweli nishukuru, naamini wananchi wetu watapokea huu mradi wataupokea kwa furaha na shangwe kubwa sana. Kwa hiyo nishukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Rais pia ametuletea miradi ya madarasa. Kwa kuna changamoto ya madarasa, nayo pia tumepata madarasa kwenye kata yetu, madarasa mazuri. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Mradi huu wa maji ambao umekuja sasa ni mradi ambao tumeupigania kwa muda mrefu, wananchi wamelia kilio hiki kwa muda mrefu, lakini sasa manufaa yamekwisha kupatikana na hivi sasa tumeshapata kilomita 5 za utekelezaji wa mradi huu ambao zitawanufaisha watu zaidi ya 100,000, kitu ambacho sasa wananchi wameenda kunufaika moja kwa moja. Na kupitia hili ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ninashukuru sana serikali yangu kuhakikisha Wanangalanga wanapata maji.
Okay, asante.